Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wenu ni mimi Salum Mkambala. Karibuni. Kufuatia vurugu zilizotokea mkoani Arusha, serikali imethibitisha watu wawili kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa, ambapo kutokana na hali hiyo imesema ipo tayari kuzikutanisha pande zinazovutana ili kuweza kupata ufumbuzi wa mgogoro huo. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Shams Vuai Nahodha wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa lengo la kutoa tamko la tukio hilo.
Kwa kuwa suala la Arusha ni mgogoro wa kisiasa, sisi katika serikali tumedhamiria na tumekusudia kuwakutanisha wanasiasa wa pande zinazohusika ili kutafuta njia mwafaka itakayoleta utengamano pale Arusha, kwa kuwa tunaamini mgogoro wa kisiasa basi unasuluhishwa kisiasa.
Aidha, mkuu wa jeshi la polisi IGP Saidi Mwema amesema kutokana na tukio hilo polisi bado ipo katika uchunguzi wa kubaini mambo mbalimbali ikiwemo matukio mvunjifu wa sheria yaliyofanywa na polisi katika tukio hilo.
Haya mambo yako kwenye security. Kwa hiyo unaweza kushangaa wale askari wanaweza kuja baada ya matukio au kabla, au una assess situation ya kesho yake. Kwa hiyo kuna askari hata walikuja jana kwa ajili ya kusaidia leo hali inapokwenda, una project nini. Kwa hiyo kila saa unaangalia hali tu, na hali hii ya kuassess uongeze askari au upunguze ni utaalamu kusema kweli wa kazi za polisi. Kwa hiyo wingi wa askari na uchache ni katika kupima hali halisi ya uhalifu. Mimi nasema ninatumika kwa mujibu wa sheria zilizoko, na kwa hiyo kitu kilichofanyika pale Arusha, ziko sheria zinazozungumza wakati gani uruhusu na wakati gani usiruhusu, na sheria hizo hizo ndio zitakazotumika kutuhukumu.
Kufuatia yale ambayo yameweza kutokea huko mkoani Arusha, serikali imeamua kuingilia kati na kuona namna gani ambapo ufumbuzi wa matatizo haya yanaweza kupatikana. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.